Maarufu Mang'anda. Mimi sio msemaji sana kuhusu na masuala haya ya mpira, lakini yanaumiza. Nilikuwepo najua kwamba Simba na Yanga ni watani, lakini nilikuwa nabisha Simba na Yanga ni wahasimu. Sasa hivi ndio naonyesha hasa Simba na Yanga ni wahasimu. Maana wahasimu ni wadui. Sasa mpira unachezwa uwanjani, hauchezwi kwa maneno wala sio chumbani, unachezwa uwanjani. Sasa hao wazee wenzetu sijui wanatokea wapi, au kuhusu na ile ratiba yao ya kusema kwamba pigana mpaka ufe, nyuma mwiko. Si nasema nyuma sio mwiko. Tuje uwanjani tupime nguvu, nani mshindi, tusete bla bla. Na nasikitika sana, wazee wa Yanga hawajui sheria, mawazee wanasheria wao hawajui sheria, wamekaa kaa tu. Ukiwauliza, sisi tumedai uhuru. Uhuru umedai wewe bwana, wote tumedai uhuru. Sasa sisi tunachohitaji mpira. Bahati mzuri tumepata rais mpiganaji wa michezo. Chani tunayo hapa, Afcon tunayo hapa, na mambo mengi mazuri yanakuja ya michezo. Sasa inatokea kundi moja la wauni linataka kuturudisha nyuma. Kwa sababu gani? Mimi ningeomba tu serikali pamoja na iingilii michezo, lakini ushauri inatoa. Mama anatoa kodi ya wananchi, anapeleka kwenye michezo, watu wafanye nini? Wafurahi. Na michezo sasa hivi ni utalii. Hawa wenzetu wako wapi? Hawa sio watu wa mpira. Na watu wanasema mtu ukiwa na tamaa ya madaraka, ukiingia kwenye siasa, pila achana nao. Na umu wengi wanataka kugombea. Sasa wanataka promo ya kusema kwamba wapate wao ili wapate kura. Kura haiendi hivyo. Namuomba Hersi kama kidume kweli alete timu pale, asitokee uwani. Na hao wazee kama wazee kweli waje Taifa tarehe 15. Wasilete propaganda bana. Mpira sio maneno. Sisi wazee wa Simba tuko imara, tuko ngangali. Bahati mzuri vijana wetu na sisi wazee tumechagua uongozi imara, shupavu na waliosoma. Sheria zote mpira umesomwa, umeandikwa. FIFA inasema nini? CAF inasema nini? TFF inasema nini? BMT inasema nini? Serikali inasema nini? Kila mmoja kuna kifungu chake. Sasa naye humo wanashindwa kusoma kweli? Kuna wasomi kweli humo? Hivi Ngongoro akasoma wapi? Anashindwa kuijua sheria. Kila kesi anayepeleka kasi yeye anashindwa tu. Akienda huku anashindwa tu. Amesoma wapi? Naomba nyi waandishi wa habari, hebu jaribuni kidogo kuuliza maswali. Waandishi wa habari wa zamani walikuwa wanauliza maswali mpaka mtu unapagawa. Lakini nyinyi mkija hapa mkipiga pale mkisikiliza papa papa mnaondoka. Mnafanya nini? Waandishi wa habari yani wale viongozi wanazungumza utumbo. Sisi tunataka amani. Mchezo wa mpira ni furaha. Sasa hivi mchezo wa mpira sio ugomvi. Leo ndugu zetu wanatangaza ugomvi. Tena pamoja na wanachama wao wanawaambia ukifanya hivyo wewe tunaanza na wewe. Unaanza na wewe kufanyaje? Mimi naomba kama vidume wamekamilika waje Taifa. Wakikaa uwani tutawapelekea nyanya. Asante sana.